Ah, madam. Madam, umetoka wapi ukisweat?
Nimetoka kukimbia.
Madam, kitu ya kwanza acha nikwambie. Unajua Mkamba kusweat ni maringo? Madam, unaona hii sweat yote una sweat. Ukafind a way venye utaigeuza ikuwe maji. Haujui investment umefanya.
Ni nini kwani ulikuwa umeningoja hapa?
Ngoja, relax madam. Alafu hiyo kampuni uiite Kalus Water and Sweat Supplies. Madam, unaweza kuwa umefungua kampuni ingine kubwa sana. Sasa madam, nikuulize, wengine wanakimbilia opportunities, wewe unakimbia tu peke yako.
Hebu uliza. Huwezi understand.
Umewahi mtu anajikimbiza? Madam, hata Biblia ina break down vizuri. Biblia inasema waovu watakimbia bila sababu. Madam, sitaki kusema wewe ni muovu.
Unajaribu kusema nini?
Njuu ni self explanatory. Sasa acha nikuambie madam. Unaona venye umekuwa ukikimbia?
Eh,
Hivyo ndo umekuwa ukirun in my thoughts.
unamaanisha nini?
Madam, sasa ona ushikanishi, wewe si fast learner. Eh?
Hiyo si shida yangu.
Achana nayo.
Siku hizi ushazoea kukuwa irrelevant, si ndio?
Madam, sasa irrelevant inatoka wapi kwa hii statement? Unaona, lakini acha nikwambie sasa juu unasema naongeaga, mnasema naongea vibaya. Unaona sasa madam, hii forehead yako ilikuwa inakosa sweat. Ilikuwa inakosa jasho juu saa hii ina shine kuliko future yako.
Najua uko na wivu.
Madam, sasa nani anaweza kuwa na wivu juu ya forehead, eh? Sasa wewe hata naomba udate fundi. Juu hii forehead ndo itakuwa inagongelea misumari kwa ukuta. Sasa madam, hii story ya kukimbia ndo nilikuwa naongelea. Juu mimi huwa sikimbii, lakini raha najipea.
Eh.
Unaelewa? Raha najipea kila wakati na vitu zingine.
Uh-uh.
Lakini wewe enda. Mimi nilikuwa naenda soko. Nilikuwa naenda soko mjinga.
Ujaribu kukimbia uone kama utanona nona kidogo.
Madam, nakimbishwa na maisha. Na maisha. Ai.